I say tunaendelea kubarikiwa sana katika viwanja hivi FPCT hapa Unyankumi hapa mjini, wao wanapaita mjini hapa. Nipo moja kwa moja na waimbaji hawa wametoka kushuka sasa hivi jukwani kama walivyokuwa unaona walivyokuwa naimba. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Ongeleni sana.
Asante sana, tukufu kwa Bwana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Ibrahim Mbura. Ya mwimbaji wa sifa na kuabudu STCC Praise Team.
Ndio.
Yes.
Hii STCC Praise Team inatoka wapi?
Ni inatoka kanisa la FPCT Singida mjini kati.
Kwa hiyo nyewe mmealikwa hapa katika event hii.
Sisi ni waalikwa katika tukio hili.
I say waalikwa bwana, wamemtukuza Mungu kwa namna ya ajabu sana I say. Mimi nikuulize swali moja tu, unaonaje mwitikio hapa?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu tunaona wapendwa wamejitokeza baada ya kusikia matangazo hayo. Wamekuja, umeona walivyo hapo, wana furaha, wanamtukuza Mungu, wamejisikia vizuri kumtukuza Mungu. So tunajisikia vizuri na sisi kualikwa hapa pamoja na ndugu wapendwa wengine kutoka kwenye maeneo mengine, makanisa tofauti tofauti wamefika kwa ajili ya kumtukuza Mungu na sisi tunajisikia vizuri kumtukuza Mungu.
Asante sana, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Huyu nimeambiwa ni mwenyekiti wa Praise Team hii. Mwenyekiti, Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Hongera sana kwa kufika katika viwanja hivi vya Unyankumi mjini FPCT hapa.
Asante sana, hongera na kwako pia.
Asante sana. Hii ni nadra sana kuona praise team kama ya kwako mnafika sehemu tena sehemu ya mbali zaidi na mazingira ambayo huwa mpo siku zote. Hii ni nini ambayo au ni kitu gani ambacho umekifanya au umeweka chachu gani kwa wana praise wako pale kanisani ili hata anayetazama hapa ni kiongozi wa praise team apate kujua?
Ya, mi nashukuru sana, kikubwa ni kujitambua. Mi naweza nikasema tu waimbaji wangu wanajitambua sana na wanajua jukumu lao. Maana jukumu la praise team ni kusifu na kumwabudu Mungu. Ya, naweza nikasema tu wanalitambua hilo. Hata wakati tulipopata huu mwaliko hatukuangalia kwamba ni sehemu gani tunaenda, bali tulichojua tu kwamba ni tunaenda kumsifu Mungu na kumwabudu. Ya.
Unataka leo uambie hawa watazamaji wanaoangalia hapa pia na wenyekiti wa idara tofauti za masuala ya uimbaji, wanapoalikwa kwenda sehemu fulani, wao wana tabia moja, wanaangalia sehemu za kwenda. Yaani kuna sehemu zile za mjini wao utawaona, lakini wakitoka nje ya mjini pale wanakuwa wao sio watu wa kufika eneo lile. Au watu wa design hiyo unawazungumziaje?
Kikubwa ni kutambua tu jukumu walilonalo, maana jukumu kubwa ni kumsifu na kumwabudu Mungu. Haijalishi unaenda sehemu gani, haijalishi mazingira yakoje, kikubwa ni kwenda kumsifu Mungu hata kama ni sehemu ambayo inaonekana ni sehemu ya mbali. Ya, kikubwa ni kwenda kumsifu Mungu na kutimiza jukumu lako mwimbaji.
Aha. Na jambo kubwa zaidi ambalo najua nyie STCC Praise Team huwa mna event zenu mnaziandaa na pia huwa mnaalika watu. Nimefarijika kuwaona mnafika mahali hapa. Naomba tu utoe wito kwa wana praise wengine kujali masuala ya mialiko ya kufika sehemu husika.
Ya, mi napenda tu kuwaasa, sisi ni waimbaji wa kusifu na kuabudu. Unapopata mwaliko kwenda sehemu nyingine kwenda kuhudumu, usiangalie sijui ni vipingamizi gani ambavyo vinaweza kutokea. Yaani kikubwa wewe ni kuchukua jukumu la kwamba mimi ni mwimbaji, mimi ni mwanasifa. Kikubwa ni kwenda kumsifu Mungu. Yeah.
Kwa nini leo mmeimba msalabani pa Mwokozi?
Ya, jana ilikuwa ni Pasaka. Kwa hiyo tunaendeleza Pasaka. Yeah.
Na nyie tutegemee lini mtaandaa event?
Ya, Mungu akijalia tutakuwa na event mwezi wa 8. Yeah.
Aha, asante sana. Huyu aliyoko mbele yenu hapa ni mwenyekiti wa praise team ya STCC. Asanteni sana, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nikushukuru pia mtumishi. Usahau kusubscribe Singida Gospel. Mimi naondoka na watumishi. Unasikia kule ndani praise team nyingine imepanda tena. Tunarudi tena hapa sio muda. Barikiwe na Yesu.